Just want to remember your day.
Sijali, sijali. Everything nakuanga hivyo, sawa? You can share it. You can share it. Share to them. Kuna watu huko nje maybe wanaweza kuwa wanataka kusaidia. Itakuwa so helpful.
Alitumia harsh words kwangu, alafu alikuwa ananiambia hao watu wana nini wenye wanawakapo hivyo, like hawafai kuniruhusu kuwaka hapo 'cause I'm like hata sijui like.
Hello, what's up, what's up guys, again it's Levyne hapa ndani ya LevyneTV kama kawaida. So guys, leo nimekuja hapa kufuatilia episode ya Dovica, na mkikumbuka Dovica is the one who did a loyalty test with Don. So after kufanya a loyalty test with Don, ika happen like Don alipatikana akicheat na ika happen ikakuwa so violent. So Dovica ili happen like wakachana na Don, na for now nimeamua kutafuta Dovica. So some of the people wamekuwa wakiulizia like Dovica kwa wapi, Dovica alienda kaenda wapi? So nikaamua today acha nimtafute nimlete hapa so that I can talk to her nijue ilienda ikaendelea vipi. So guys, if you're new here, kindly consider subscribing to my YouTube channel. Remember to like, remember to share this video. Na kama kawaida nyuma ya kamera tuko na BrightonTheePL tukisaidiwa na mtu wa light Moha Classic TV. So fika kwa channel zao pia. Remember ku like, kushare na kucomment kila kitu huko na kusubscribe pia so that tukisonga tunaenda mbele pamoja. Pia fika kwa NGB pia yeye kumbuka kusubscribe to her YouTube channel. Hey, ni aje?
Poa.
Kwaje?
Niko poa.
Long time mazee, watu wamekuwa wamekuulizia like Dovica alienda akaendanga wapi? So nimeamua kumtafuta hapa nikakuleta hapa like kuambia what happened, wajue like isiku like ni kama tunapeana stories hapa na wewe peke yako yuko, si ndio? Yeah, so unaendeleaje?
Sasa naweza sema tu like I'm trying.
Yeah, you're trying kumaanisha nini?
Poa. Trying like put Don out of my life, ku nini na mtoi. I'm just trying.
You're just trying.
Yeah.
So the last interview yenye nikufanyianga uliambanga like mliachana na Don, after kuachana na Don ika happen like Don alikuwa amekufukuza kwa nyumba, si ndio? Alikukick out of the house, akakufukuza plus na mtoi na alirusha mtoi. Na kwanza nikuulizie mtoi anaendeleaje?
Mtoi sahii ako poa.
Ako poa.
Yeah.
So alipatanga anything bad ama complicated yenye that time after kumrusha?
Okay, haikuwa, ilikuwa tu ni minor injury of which sahii ako sawa. Yeah, pia nilimpeleka check up, daktari akaniambia nothing to worry, mtoi ako poa. I thank God.
Oh, that's good. So after kick out ulikuja ukaenda wapi? 'Cause I'm trying pia ni make sure nimefika place unakaa na ni make sure nimeenda kwako nikajua kuenda vipi. So ulikuja ukamove ukaenda wapi?
Sijali, utajua tu mali na stay with time, though it's just ni kanyumba tu kadogo, but at least kuna peace. Yeah, so I'm okay.
There is peace.
Yeah.
Na for now una struggle kivipi about the food, about everything? Siku hizi una struggle kiaje?
Siwezi sema specific job sababu ni kibarua moving from one place to another. Yani kufind tu all means yenye naweza earn ya mimi na mtoi wangu.
So umepata any means ya ku earn?
Siwezi sema exactly, but I'm trying. I'm really trying. So like moving from one place to another, trying to find something to do. Though sijapata stable job, any means yenye inaniletea do vizuri, but naweza sema tu najaribu. Yeah.
So actually tukikufanyisha first loyalty test, ulikuwa umeniambianga like ulikuwa unafanyanga kazi ya troli ya kuuza mayai. Unauza kwa sasa?
Sahii siuzi.
Why?
Obviously Don ndo alikuwa amenibuy hizo stuffs, so vile tulinini alizichukua hadi aliziuza. So for now sijapata do poa ya kustart hiyo business yangu ya kununua hizo vitu, so unajua tu si shilingi 2, but hizo zenye nilikuwa natumia aliziuza, so najaribu kufind other means nione ka at least naweza start hiyo business yenye nilikuwa nishaanza kitambo.
Yeah. We men, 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 men. Mbona mnakuanga hivyo? Like uko na demu wako umebaya kitu mkiachana ama anything it happen, una make sure like umemcut off everything ulikuwa umembuyia, una make sure like umetoa. Guys, why mbona mko hivyo? So actually Don alikuwa amebuyia Dovica the thing ya kuuza mayai, ya kuuzia that katroli kama mnaweza kuwa mnakajua. So after kumbuyia, after kuachana na yeye, Dovica anasema kwamba alikuja akachukua hiyo trolley ambayo alikuwa anauzia mayai na actually ndio ilikuwa na provide for the kids, si ndio?
Yeah.
Ilikuwa na provide for the kid wenye ilikuwa na yeye, so akamwacha without anything cha kutumia like kuuza ama nini nini. Why guys, why? So alikuja akachukua from the place ulikuwa unakaa ama alichukua place. Okay, kitu cha kwanza The day yenye mliachana, ulienda ukaendelea kuuza mayai ama ulifanya vipi?
Sasa unajua ya nilikuwa naendelea kwa sababu hizo vitu sikuwa naziweka kwa nyumba, nilikuwa naziweka somewhere else. So alikujanga hiyo place nauzia, akacause another drama.
Drama kivipi tena?
Si unajua Don, honestly sahii I'm sure ushamjua.
Ah, nishamjua for real.
Akacause fracas, drama too mob, akazi alidestroy hadi hizo nini, the remaining nini zenye nilikuwa sikuwa nimemaliza kuuza. Hadi I guess ndio I was starting, ndio hadi nilikuwa nimefungua. So akacause drama, akatupanisha kila kitu, akazichukua.
So like tuseme the nini food ilikuwa unauza hapo kama mayai akatoa akapasua akatupa.
So aliziangusha zote, imagine, na ni kitu nilikuwa nimebuy na pesa tu kidogo kidogo, akaniharibia hivyo biashara, plus pia hapo hivyo place alikuwa ameniharibia reputation, so I had to move away
Meaning alienda akakuharibia jina.
kabisa.
Kivipi tena? So it's better, unajua mimi nikifuatilia hapa nataka kufuatilia everything so that my viewers wakiwatch huko wanajua like what's happening. Alikuharibia kivipi?
Like ni can we just not talk about that, because hiyo ni another painful story of it.
You can say it. It's better kushare by the way. It's better, it's a very good thing kushare cause ita help na some of the viewers wenye watakuwa wanaangalia watasikia vipoa na maybe they'll be a way yenye wataweza kusaidia wewe. So it's better kushare.
Can you just skip the part?
Huwezi ukashare. Share tu kidogo. Unajua it's better wajue ndio maana nimekuja hapa so that I can know everything inaendelea.
Alikuwa anatumia harsh words, like I just want to remember your day.
Sijali, sijali, everything nakuanga hivyo sawa. You can share it. You can share it. Share to them. Kuna watu huko nje maybe waweza kuwa nataka kusaidia. Itakuwa so helpful.
Alitumia harsh words kwangu, alafu alikuwa ananiambia hao watu wana nini wenye wanawakapo hivyo, like hawafai kuniruhusu kuwork hapo 'cause I'm like hata sijui, like alijali alinimess hiyo place, so siwezi rudi tena kwa kuko.
So that place uliambiwa usiwahi kaa huko.
Yeah.
So bad guys, mbona mnakuwa hivyo? Why? Kama umeachwa na umepatikana like you are the one who was having the problem. Why? Mbona uende kuharibia mtu jina? Unasikia Dovica hapa place alikuwa anafanya kazi, Don alienda huko akamharibia jina, akasema everything yenye ni kitu mbaya about her, na maybe some of them haikuwa the real real thing. Ni ile tu mtu aende huko juu mmekosana na mtu, nichukue everything nianze kuongea vibaya about the person hapo, nianze kuongea because nataka tu nimharibie jina lake asipate anything ya kuendelea. Eh? That's not good by the way guys. That's not good kabisa. Kama umeachana na mtu, kindly achana naye kwa amani. Kama ni kuenda, aenda kujitafutia, aende tu ajitafutie kivyake, other than kuanza kumwongea vibaya, kumsengenya. That's not a good thing. Yeah, so after alisema hivyo ndo the time ulitoka.
Yeah, ndio the time nilitoka huko, thank God nikapata tu, siwezi sema ni business gani, but at least kipato kiasi, 100, 2, 3 hivyo. Yeah, so at least sahi I'm trying to kujikeep.
Na, yeah, okay, na Don mwenyewe ashaijaribu kureach at least akuulizia mtoto anaendeleaje, mtoto ako vipi?
Unajua the funny thing nilikuwa na expect after all this drama, hata yeye hata ajionyesha kwangu ama kuniongelesha, but then recently, yeah, he tried reaching me, akaniambia vile anataka we work things out together, but honestly hakuna vile narudi huko. Alafu plus, was it ni I saw kitu ka Avril story.
Yeah.
Yeah, those people wako na history, so just let them be with their lives. I'm done with Don.
Avril mwenyewe niliongea naye akasema like hakuwa anakujua, like hakuwa anajua anything about you, and that time nimeongea na wewe is the time like ameanza kujua kuna Dovica kwa nini, like alikuwa pia alikuwa kwa dim light, hakuwa anajua anything that was happening. Wewe ulikuwa unajua anything kumuhusu other than that day nikufanyisha a loyalty test?
I never knew Avril. Sikuwahi jua existence yake till hiyo day.
Wow. Hey, this thing manze ni complicated, ni complicated zaidi. It's so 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 complicated. So umesema Don ametry kukureach.
Yeah, we tried.
Unajua by the way nimefanyia Don juzi. Don is so so violent. Acha tu nikwambie ukweli. Don was my friend and I never imagined like Don anaweza kuwa msee mwenye anaweza kuwa that much violent. John ni msee anakuja na kushika mashati for some. Acha nikuulize kwanza.
Don ashaikuwa under the influence of any drugs?
He's addicted to all such of drugs. Hakuna kitu Don hatumii. Anatumia substance zote as much as zenye naweza kumbuka, zenye najua anatumia.
So can that be the reason as to why Don ameanza kukua like this, ameanza kuchange the characters vitu vitu, na that story ameanza kitambo, ameanza ama ameanza hivi juzi juzi?
Last nikiambia like sikuwa najua Don ako violent, hajai nionyesha that side of him. Hajai kuwa hivyo as much as he was into drugs, he wasn't that violent ama cruel naweza sema. The sudden change ndio sijui. Yeah.
Yeah, so unajua Don after that kuachana that time I thought you were good. So the last time nilipatana Don, Don was not that good. Hakuwa that vizuri, so I was like nashindwa what happened to this guy? Because the time nilimpata alikuwa not good in his senses. So I don't know the reason as to why amekuwa hivyo. Sijui ni kama maybe the breakup ilifanya akakuwa hivyo. Because the last time nilimfanyisha ameturn so violent for something. Yani hata ifai kukaa violent by the way. Na by the way, mocha story fulani yenye niliibiwa vitu kutoka kwa nyumba.
Yeah, I saw it. I saw the.
Uliona hiyo that story? Yeah, so actually pia mimi there's a time nimevamiwa nikaibiwa vitu kutoka kwa nyumba, vitu zangu ziliibiwa, laptop, na uzuri nimefika kurecover a laptop, though I'm not sure the person who was behind the selling of the laptop and in which sahi bado naendelea kuchunguza nijue kunaenda vipi. So Don amekuwa so violent na I don't know the reason as to why. His friends wamekuwa wakiniambia like maybe it can be the reason of the influence of the drugs, maybe ameanza kutumia and
Maybe ameanza kutumia drugs zenye hajaitumia kwa sababu knowing Don, tumekaa na yeye, alikuwa anatumia drugs na hakuwa na behave hivyo, unaona. Maybe sahii amechange into something else.
Ameimprove akaenda zile zingine zile ziko.
Yeah, maybe because alikuwa anatumia but hakuwa that violent. Yeah.
Well, so Don ulisema amejaribu kureach, ndio?
Yeah.
Alikureach kivipi? As in alikuwa approach kivipi? Ndo pia mimi nijue tu because I'm updating my fans hapa.
Okay, I have my phone. Sijai like fikiria kudelete ama kublock number yake. So that's how he reached me, but after that I think I did block him.
Ulimblock?
Yeah.
We? So what if it happens like Don anataka kuomba msamaha, wewe una like other thing unaweza jaribu kumsamea ama anything like that?
With everything that has happened between us, no. No.
Hauwezi ukafanya hivyo kabisa?
No.
Why?
Kwanza aliput life ya mtoto wake in danger, unaona?
Very true.
The time yenye alimthrow, alinionyesha the real him, alinionyesha who he really is. So once a person amekuonyesha real intentions zake, mseka huyo like tulikuwa tu tumedate for 3 years. Sikuwa ijua like alikuwa na relationship outside, he was clean. Mseka huyo like anaweza fanya a lot with you na huwezi jua.
Yeah.
So me and that person getting back together is a no goes on for me.
But maybe he has changed.
Kama change aende huko, si ako na Avril.
Avril pia hakukuisha poa. Avril pia hakukuisha poa because Don was found cheating. I was doing an interview to Avril and Don. I think it was like 2 days time, 2, 3 days ago hapo. Na ika happen there is a certain lady mwenye alicall, alikuwa amemsave pia na emoji ya love, na pia ilileta shida kwa Avril. So the moment waliachana pia ilikuwa like chaos by the way. Walipigana, Don alishika shati. So Don and Avril, siko sure on how they are doing, but the last time I left them, they were not at a good condition because walipigana and the sort of things. So unaweza kataa kurudi kwa Don because of Avril ama nini?
Sarah, because of Avril, because of so much. If a lot of things may happen within this short while.
Kwani umepata mtu?
Hapana, I'm not ready for such. Sahi na
Sasa una nurse heartbreak ama?
Sarah nursing heartbreak. Na plan tu kujenga life yangu starting from scratch na kuangalia tu mtoi wangu. Hiyo ndio tu priority yangu right now. I'm not relationship and I nah.
Tricky.
Sana.
Another story of the time. Well, maze, that's not good, guys. That's not good time. That's actually hiyo si kitu poa kabisa. So huwezi ukampatia another chance hata kidogo. No.
Like no, really no.
Like, Don, hapana. I think the last thing I have to do on earth. Yeah, hapana.
Huwezi consider like I have a child belonging to Don, so I have to take care of the child with Don.
The child doesn't belong to him. The child belongs to me. Yeah, so mi mtoi ni responsibility yangu. Yeah.
We, guys, I think umesikia huko. Hii ndio story iko hapa mazee, kimeumana kuumana. So Dovica, kama hujawatch the first episode ya Dovica and Don, nimepin hapo on the first comment. Hebu guza that link, watch that episode, give me your views. We've made about 7 episodes from the first, after the first loyalty test. So kama hujazipitia, watch the other episodes ndio ujue the progress of this thing inaendelea wapi. Sawa? Watch the nini ujue progress inaenda wapi. So for now unakaa wapi?
Usijali, utajua next time tukimeet.
Kwani hiyo place inakaa aje? Kwani place mbaya aje hata hutaki kuniambia? Because nimetaka kuuliza that thing, unaniambia the same same thing. Usijali nini nini. Kwani it's a bad place ama vipi?
See, it's a bad place, it's a peaceful place as far as I can say. But sasa unajua ndio nimestart. So utajua tu, I will inform you.
So nipange lini nikuje huko? For my viewers, because mimi nilikutembeleanga huko nikaona. So lile nasema tu for my viewers. Nataka kurecord this kuju kuna watu huko nje wanaulizia like kunaenda vipi nini nini anakaa wapi. When should I plan about this? I come and record everything then tujue venye kunaenda. Nipange lini?
See, I'll call you.
Mbona why shy? Place unakaa?
Shy. Ni venye tu like nataka kwanza I try to arrange some few things because see place welcoming, that's the things. It's not a welcoming place.
Mi sitaki welcoming thing. Hata ikuwe place kuna maji chini tunapita tukiingia na maji. I'm ready to come like tujue.
Uko sure?
Yeah, I'm ready to come because the people wanataka kuona this thing, wanataka kujua the progress ni gani.
Sawa, sinda kuinvite.
Invite. So sasa umepata anything ya kufanya yenye inaingishia mtoto ka kitu at least akule?
Vile tu nimekwambia sijapata anything like hiyo, but I'm trying 1 2 3 ile like msea kushtua kwambia wa kuna kabisa fulani hapa hivi ya siku hiyo kutoka from this place to another kibarua.
Kama una survive aje? Una survive aje? Kibarua.
Yeah, that's the name.
Kibarua na inakuanga tricky juu kwa sometimes unaweza kosa kuangukia.
Sasa unaona unaamkaga tu na luck. Sometimes unaamka unaenda unapata, sometimes unaenda unakosa, but it's all worth it.
Well, so I think I should plan about that. So guys, kama uko huko nje, maybe you can have a helping hand to Dovica, ama maybe unaweza taka kumpatia any advice, kindly unaweza tu reach hapo, kuna namba tumeweka hapo, just reach us tujue like Dovica tunaweza msaidia kivipi. Sasa guys, mshindo naendaje huku nyuma, there's a thing ina monitor huku nijue like kunaenda vipi. So what I'm saying is that ukitaka kupatia Dovica any advice or any help, unaweza tufika hapa. Meanwhile, I'm planning about kuvisit Dovica place anakaa, nijue anakaa vipi. Na acha nikuulize the things about za nyumba. The first time uliniambia, uliniambia a certain neighbor of yours alikupatia nyumba ukakaa. Is that the same same place bado unakaa ama ulihama?
Nilihama. Yeah.
Why?
Don, si nikwambia Don alikuwa violent, so I had to move.
By the way, yeah.
As
Oh, by the way, aki basi sijafika hadi hapo. Meaning the neighbor ni place mlikuwa mnakaa na Don.
yeah, ilikuwa haikuwa far from where Don was living. So I had to move far away from him.
So sasa unakaa wapi?
Place mbali. Mbali na
Oh, hutaki kusema ni
Don.
Okay, hutaki kusema the specific place, ndio? For your own safety.
Yeah, usijali. Ukikuja utajua.
Yeah, and there's some guys hapo mlikuwa akisema like huyo mkid wa Dovica kwa wapi? Huyo mkid wa Dovica kwa wapi? Wewe unataka lini aonekane, but siwezi taka muonyeshe sura yake kwa kamera because it's not good for the kid.
Hadi mi like I told you nikwambia, hadi nakumbuka kuniambia mbona nisikuje na mkidi watu wamuone, like
Yeah. I'm trying by the way to convince about that. Na umekataa kabisa, but pia mimi I know. Yeah.
siwezi taka like kumnini kumwonyesha, but utakuja tu kumuona if only sura yake isionekane.
Ah, hizi onekana.
It's okay.
Ila tu tutambeba. Mimi ni confirm mtoto ndio huyu. Ah, lakini sasa mimi namjua ni ile for the fans. Actually wamuone mtoto ni huyu. You can show a hand maybe.
Sure.
Waone kuna mtoto ako hapa so that you may not think like this thing it's a joke or ni kitu ya kuunda. Guys, this is a real thing. Ni kitu ile happen. And maybe some of you mwenye mnaocha hapo mnaweza taka kufika. You can reach me by the way, you can come, you can visit us.
Unaweza tembelea Dovica hapa so that you can confirm that this thing is so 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 real. It's a real thing. So Dovica, what I can say thank you for having me. At least tumeongea na wewe. At least tume have time hapa tumeongea. Unajua ukiongea anything inakusumbua na ukiamua kusubmit to the other persons, maybe your friends, anakufikiria pamoja, ina help sana. So yeah, so umesema Don alikureach.
Yeah, true.
What if I try niwalete pamoja na Don muongee?
Nah, don't try. Don't even try. Like, I'm so done with him.
Hmm?
I'm so done with him.
Unajua kuna kitu inaitwa second chances. Do you know that thing called second chances?
Yeah, but ina depend unapeana nani second chances, unaona?
Kwani Don si mtu wa kupewa second chance?
Si za kila mtu. And he's one of them.
Sasa najua binadamu huko ana shida. Hata mimi Don amenifanyia vitu mbaya sana by the way. Don amenifanyia most of the worst things yenye huwezi expect by the way.
A friend could.
That's a friend. Imagine that's a friend.
Friend, mmejuana for long.
Mbona maybe inanifanyia hivyo?
Fanyia hivyo.
Mbona tusitry? Maybe you can talk. You can solve out by the way. Tusikie Don anasema nini tujue ni aje.
Honestly, sahi kenye naweza kwambia, if it's trying, try Avril and Don. I think those people deserve each other.
Avril pia like hataki.
Mbona mi nitake?
Because Don
Don, Avril was first. So first should always be first. So just try hooking them up.
maybe ameamua ni wewe.
Si mimi. Si tu kwa Avril.
So tulikuwa faa kufanya harusi na yeye.
Hii ilikuwa tu hata sijui, sidhani kama nilikuwa kwa mind yangu vizuri. But
Silikuwa mshaambia hadi wazazi yake.
yeah. But at least it happened if I didn't get married to such a man. I'm really thankful.
Maybe angeonyesha those characters kama mngeachana.
Hey.
Maybe angeonyesha, maybe ange remain kuwa good person.
Kwanza kwa marriage ninakwaga worse.
After marriage ndo mbaya zaidi.
Ninakwaga worse. Kabisa.
Wow. I wish ingekubali tu nitafute huyu Don. Hata kama naambiwa niachane na yeye pia. Cause mi kitu nataka ni this lotus nianzisha niwache mkiwa peaceful.
So peaceful ni kila mtu kwenda two separate ways to start their own lives afresh. That for me, yeah.
That's the only thing.
For them sijui, but for me, yeah, I'm cool this way.
For me naona it's a good thing like we try to solve this thing out. Ama maybe kama mtaachana mwachane kwa uzuri, aende kivyake nini nini, but msiachane na nini yenye mtu anaweza kuhunt.
Next time, ukinipa second chances niende kwa Don, nikaunda tu kuniletea flower the next thing. Kwa grave. Don hapana.
Umekataa kabisa kabisa kabisa.
No, that man is violent.
Sasa tufanye aje?
We let it be.
Tuache kwa hivyo. Okay. So guys, acha tujue vile kunaenda. Mtu change mind by the way. Najua unaweza kataa saa hii na ikienda hapo maybe ufikirie on what to do na maybe you can think of it, si ndio?
I doubt.
You think ndio kuna doubts but you think about it, si ndio?
Say I'm thinking of how to improve my life and my kids' life. Yeah.
We, Dovica hapa hapa ana roho ngumu jameni. But it's okay guys, acha it's okay. So unaona kumekuwa giza giza. Let us do with this part ya leo, the today's episode, acha nimalizie hapa. So kitu nasema ni thanks so much kwa kukuja kwa show yangu nilikuwa nimekuitia kujua on how to happen, na tutaendelea kufuatilia. Nitakuja hadi kwako so that the fans huko wanaweza jua place Dovica anakaa na tujue kuenda vipi, si ndio?
Sawa.
Okay, so guys, nasema thanks kwa kuwatch this episode. Guys, remember to subscribe to our YouTube channel. Remember to subscribe, like and share. Go to BrightonTheePL's channel, subscribe. Go to Moha Classic TV, subscribe, and also go to Andy GB and subscribe. So guys, nasema thanks. Let's meet on another next episode. Thank you.